Aya, tuendelee na somo letu. Nitaomba muniwie razi kabisa. Nilikuwa ninaitwa na unajua, mchungaji wangu hakujua kama mimi ninahubiri. Kama angejua, sidhani kama angeniita, lakini ni vile ilibidi niende. Hii ni huduma ya Mungu, ndio gisi inavyokuaga vile, usije ukanihukumu. Bwana tusaidie sana. Hayo ndo maneno ambayo Bwana anataka leo uyafahamu, kwamba mwanamke wewe unapomheshimu mume wako na kumtii, unakuwa kama unafanya kile ambacho kanisa inatii Yesu Kristo. Ili kudhibitisha hili neno ninalokuambia hapa, nitalithibitisha kwenye hili andiko, na wewe peke yako uje uamini kwamba kweli mimi ninamkosea Mungu kwa ile ambalo ninamfanyia mume wangu. Bwana apewe sifa. Hapa ninazungumza kwa ajili ya wanawake kwanza. Wanaume ndo tutamalizia nao. Acha tusome katika kitabu cha Waefeso. Tutasoma Waefeso sura yake ya 5 mstari wake wa 18 pale. Kwanza sio 18, samahani. Acha tusome Waefeso sura yake ya 5 mstari wake wa 22. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Hapa tunasoma ni kitabu cha Biblia, hakuna kingine kitabu tunatumia hapa. Basi tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Enyi wake, watiini waume zenu kama vile Yesu mnavyomtii. Bwana apewe sifa. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Hapo sasa unaanza kunielewa yale maneno nilikuambia mwanzo. Yaani kanisa iko konsidere kwamba kama mwanamke. Kanisa huwezi kasema imekusanyika kanisa alafu kasema sisi hatumtumikie Yesu Kristo. Ile sio kanisa, itakuwa sasa ya mizimu na mapepo ya miungu mingine. Kila kusanyiko linaloitwa kanisa linaitwa kwa kanisa kwa sababu linakusanyika kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya kumsifu Mungu katika Kristo. Vile vile ndiposa hapa akasema kwamba kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye Kristo ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Bwana tusaidie. Acha nirudilie pale. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vile vile na wanawake watii waume zao kwa kila jambo. Ukisikia kwa kila jambo pale, sans exception. Bwana tusaidie sana. Hapo unaanza kupata picha kwa nini mwanamke anapaswa kumtii mume wake. Kwa nini mwanamke anapaswa kunyenyekea chini ya miguu ya mume wake. Usioni mume wako kama kizezeta, hapana. Hata kama ni mlemavu, hata kama ni mkunywa pombe, hata kama bwana, wewe uwe pale unaheshimisha hili neno la Mungu. Tii katika Bwana.
Wewe unakuwa ni mkali kila siku kwa mume wako, ni mkali, ni mkali. Sasa unataka nini jamani? Mara unachukua pesa za mume wako kwa sababu ni mume wako tu unazichukua na ukumwambia. Akitaka kuuliza kidogo unamfokea. Hapana. Bwana Yesu atusaidie. Huko sio kumtii Kristo. Wewe mwanamke, kama wewe ni Mkristo, kama wewe unamtumikia Mungu Mkristo na uko vizuri na mke wako na mume wako. Kama unamtumikia Mungu na mume wako hauko vizuri, unajidanganya kabisa. Inawezekana mume wako akawa anakukosea. Hauna sababu ya kupanda juu ya mume wako. Hauna. Wewe ni nani wewe? Kwa maana utakapokuwa unamwabuzi mume wako, utakapokuwa haumheshimu mume wako, ni kama hauko unamheshimu Yesu Kristo. Utakapokuwa uko unamfokea mume wako, uko unamfokea Yesu Kristo. Bwana atusaidie. Maana mwanamume amepewa nafasi ya Kristo katika ndoa. Biblia inasema, ndio kwa maana Biblia ikasema kwamba kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Kichwa cha mwanamume ni Kristo. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Hata kama wewe ndo unaendesha familia yako, hata kama wewe ndo unaendesha familia, una mapato mazuri, hata kama mume wako wewe ndo umemuoa, kuna wake wengine wanaoa waume zao. Hata kama wewe ndo umeoa mume wako, kwa sababu yeye ni mwanamume, kubali kushuka. Mimi ndo nimekuleta hapa, hii nyumba ni ya kwangu, mali ni ya kwangu, kwa hiyo shuka miguu yangu wewe mwanamume. No, kibiblia umeanguka. Bwana apewe sifa. Ikaendelea kusema, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Yesu, Paulo ametoa haya maneno kuambia ulimwengu kwamba katika kila jambo unapaswa kumtii mume wako. Hapa sasa kuna swali. Inawezekana hapo umeshaanza kujiuliza, sasa kama mume wangu ni mlevi, nimtii? Sasa ulikuwa unataka nini? Unataka nini na mume wako jamani? Wewe ulifunga ndoa na mume wako, mumebarikiwa na mume wako. Sasa unafika Marekani unaanza kupanda kiburi kwa sababu ulikuta sheria za hapa wanawake wanapewa kipaumbele kuliko wanaume. Mume wako akikugusa kidogo unamuitia polisi. Kiroho umeua na uko na dhambi kubwa. Utajua gisi gani ya kujitetea mbele za Yesu Kristo. Utajitetea nini? Wewe umfungishe mume wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kubali kushuka kwa mume wako. Kubali kushuka kwa mume wako. Kubali kunyenyekea kwa mume wako. Awe mlevi, awe sio mlevi. Awe anakupigaka, awe hakupigi. Maana neno la Mungu linasema mtu kama huyo utakapokuwa unamtendea mambo mema na kunyenyekea kwake, utakuwa kama mtu unamweka mkaa wa moto kichwani pake. Mtu akikufanyizia mabaya kama ni mume wako, usiwe tena unachukua ile nafasi ya kutaka sasa na wewe kujiinua. Tosomona na sasa bino sasa tosomona na sasa amu imone teo ibe ni hano mwenu nyumba nino ngini senda bana bose nisobe oh child care. Eh bwana, bwana yako unataka nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ni ndoa yako ulipewa na Mungu. Na hiyo ndoa yako hiyo, ukiachana na hiyo ndoa yako, siku moja Mungu atakuuliza. Utaulizwa na Mungu, utakosa vya kujibu.
Unaweza ukajifurahisha maisha hapa, ukajisikia uko raha, uko vizuri, nimeachana na mume wangu, ninaolewa na huyu, ukajisikia raha, ukajisahau. Biblia inasema dhambi za watu wengine zinatangulia kwenda motoni, lakini za wengine zinawafuata nyuma. Wewe ambao umeachana na mume wako, wewe unaweza ukasahau hilo jambo hilo, lakini hiyo dhambi yako inakufuata nyuma kwenye uzima wa milele, kwenye jehanamu, hukumu ya moto. Lazima huyo mume wako ataonekana kwenye runinga ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Mwanamke inapaswa uoneshe dalili ya kumilikiwa. Kubali kushuka. Onesha dalili ya kumilikiwa kwa mume wako. Usiwe wa ugomvi ugomvi na mume wako, hapana. Wanaume wengi ni wakali kabisa. Anafika nyumbani anafoka, anafoka. Sasa wewe Mkristo unapaswa kujua hivi gisi mume wangu amepanda, dawa ya moto ni maji. Shuka, tulia, maji, mpe maji, tulia. Hata kama atafoka sana, kushuka kwako kunasababisha mume wako naye akajiuliza maswali, nna vino ni nilimuita itobe, mbona mke wangu ninasema sana anashuka na tulia. Yeye mwenyewe akiwa kitandani, yeye mwenyewe atakuwa anajiuliza hayo maswali, kwa nini nimemfanyia mke wangu hivi? Tena atakuja kwako kukuomba msamaha. Hata kama hakuja kukuomba msamaha, lakini hivyo vitu vinajirudilia ndani ya akili yake. Lakini mume wako anapanda na wewe unapanda, na wewe unapanda. Mume wako anasema na wewe umeshapanda. Kabla hata mume wako hajaanza kusema, wewe ule umeshaanza ku Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Maisha ya ndoa ni mwanamke kushuka kwa mume wake. Sio tu mwanamke tu, hata mwanamume tutafika kule. Hapa tunaonesha makosa ya wanawake kwa sababu tuko kwenye kipengele cha wanawake. Tukifika kipengele cha wanaume tutaonesha vitu gani ambavyo wanaume nao wanapaswa kufanyizia wake zao. Bwana Yesu atusaidie. Sasa umekwisha kujua kwa nini unapaswa kumtii mume wako. Kwa nini tu wewe umtii mume wako? Unamtii mume kwa sababu ya Kristo. Kristo ni mume wa kanisa. Biblia inasema umtii mume wako na kunyenyekea na kujishusha kwake, kama vile mwanadamu anavyojishusha kwa Yesu Kristo. Mtu anayeabudu miungu ingine kwa Yesu Kristo, mtu anayekuwa na wanaume wengine ni sawasawa na mtu anayeabudu miungu mingine, anamwacha Yesu Kristo. Unapoenda kutongozwa na wengine wavulana, unapoenda kuolewa na wengine wanaume, ni sawasawa na mtu unaabudu miungu kiroho kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Aya, kipengele chetu cha kwanza tutakuja kukifundisha vizuri sana, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Naona muda wa maombi nao unakaribia. Aya, tunaingia kipengele cha pili. Mwanaume, wewe mwanaume unawezaje, unapaswa, mapaswa gani ya mwanamume anapaswa kumfanyizia mke wake? Mume anapaswa kumuona mke wake wa thamani sana. Usichukue ile pouvoir, ile mamlaka ambayo Mungu amekupa wewe mwanamume kumiliki mke wako, ukaitumia kimakosa, ukamuona mke wako kama hafai tena. Kwa sababu ni mwanamke, siwezi nikamuomba msamaha. No, hapana. Kitu kinachotunza ndoa, kinachomfurahisha Mungu katika ndoa, cha kwanza ni msamaha. Kama wewe mwanamume umekosea, umemkosea mke wako, wewe wa kwanza kushuka na kumuomba msamaha kabisa kabisa.
Na kama gisi uko na roho ya Mungu na umeisha kuwa Mkristo, inawezekana hata mke wako akakukosea, una haki ya kushuka na kumuomba msamaha na kutengeneza hayo mambo yaishe, hata kama yeye ndo amekosea. Bwana Yesu atusaidie. Maliza hayo mambo kabisa. Basi tutasoma mpende mume wako na mpende mke wako pia. Tutasoma kitabu cha Yeremia 31 mstari wake wa 22.